Ni wezi na wanyang'anyi. Unafikiri alikuwa anawasema kina nani? Akina Ibrahimu, akina Musa, wote ni wezi na wanyang'anyi. Wote walionitangulia anasema ni wezi na wanyang'anyi wote. Kina Ibrahimu, kina nani, wote, na wote walikosea, wote walifanya maovu, wote. Hakuna hata mmoja ambaye alifanya sawa sawa. Yeye ndio amekuja, yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye mfufuka, yeye ndio Kristo aliyefufuka. Tunamwamini Kristo mfufuka, hatumwamini Kristo asiyefufuka. Tunamwamini Kristo aliyefufuka, yuko hai, alishinda kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe tuliopewa siku ya leo unatoka Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 18. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 8. Neno linasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imesongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Mwambie jirani yako, unalilia nini? Kwa Kinyakyusa sema, why are you crying? Maanisha Kinyakyusa hicho. Wanyakyusa wana Kiingereza ndani yake. Utasikia spuni, sio na nini? Na Kiingereza kipo kwenye Kinyakyusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, unalilia nini? Swali linaulizwa, wanamuuliza unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Mariamu. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapata kwenda kwa Baba. Labda enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakutana na huyu mama yetu Mariamu Magdalena kama ilivyo desturi.
Yeye aliondoka mbio akaenda kaburini. Akiwa kule kaburini akawa analitazama lile kaburi kwa huzuni kabisa. Anatazama kaburi kwa huzuni, amekata tamaa. Amekata tamaa kabisa, analitazama lile kaburi. Lakini akakuta lile kaburi, alipoenda kaburini na kulitazama alikuta jiwe limeondolewa. Jamani, walikuwa na makaburi zamani, walikuwa wanachimba mwamba. Hayakuwa makaburi kama ya kwetu tunachimba chini hivi, tunachimba na kimwana ndani, tunafanya sisi. Wenzetu walikuwa wachimbi hivyo, walikuwa wanapekecha mwamba. Ule mwamba akishaupekecha, basi ndani yake wanaweka vyumba. Mtu anafanya vile, analiandaa kaburi kwa ajili yake na familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vyumba wanavichoronga vinakuwa kama kitanda, vinatazama kitanda kwenye vyumba mle. Mtu akifariki wanamweka kwenye humo ndani, wanamuingiza humo ndani. Alafu hapa nje wanatafuta jiwe kubwa wanaziba. Kwa hiyo mtu yule atakufa, akishakufa mifupa itakuja kubakia mifupa baadaye. Ndio ulikuwa utaratibu wa makaburi ya wenzetu. Sijui kama na leo wanaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mariamu akaenda pale akakuta jiwe limeondolewa. Akachungulia ndani, akaona kama ndani kwenye kaburi ile, kwa sababu ilikuwa mbele, akaona ndani kule kunaonekana hakuna kitu. Akaondoka mbio akaenda kwa kina Petro na kina Yohana. Wanasema yule mwanafunzi mwingine kina Yohana, kawaeleza, jamani, mwili wa Bwana wetu umeibiwa. Si ndio watu wa Mungu? Mwili umefanya nini? Umeibiwa. Bwana wetu amefanya nini? Mwili wake umefanya nini? Umeibiwa. Akasema oh. Wakina Petro akainuka ndio kwenda kaburini, waje kwenda kushuhudia. Ilikuwa siku ya tatu toka amezikwa. Wakakuta kweli jiwe limeviringishwa. Kuchungulia ndani, yule mwanafunzi alikuwa wa kwanza kufika kuchungulia ndani kama andiko anavyosema, akakuta ndani hakuna mtu, kuna vitambaa tu. Zile sanda zimebaki pale. Yule mwanafunzi akatulia, Petro akafika bila uoga, akaingia mpaka ndani. Kaenda kucheka, kuta vitambaa mtupu mle ndani, hamna mtu. Petro akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaondoka. Yule mama akabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mama alibaki pale pale, hakutoka. Akabaki pale pale anaendelea kulia na kuhuzunika. Akachungulia ndani tena, akakagua mle ndani. Akakuta malaika wawili. Mmoja yuko upande wa miguuni, mmoja upande wa kichwa. Malaika wawili. Akauliza, jamani, bwana wangu yuko wapi? Wakamuuliza, unalilia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo swali unaulizwa na wewe leo, unalilia nini? Mtu wa Mungu, unalilia nini? Kwa nini unalia? Kwa nini unachanganyikiwa? Kuna watu wanalia kwa sababu ndoa zinasumbua. Kuna watu wanalia kwa sababu mitaji imeporomoka. Kuna watu wanalia kwa sababu wameibiwa. Kuna watu wanalia kwa sababu ya magonjwa hayawaachi. Watu wanalia. Kuna watu wanalia kwa sababu mbalimbali, wengine wamefukuzwa kazi. Kuna watu wanalia kwa sababu hawajapata kazi. Watu wanalia, lakini swali unaulizwa leo, unalilia nini? Unalilia nini mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamuuliza swali yule mama, yule Mariamu, we Mariamu unalilia nini? We mama unalilia nini? Ah, bwana wangu amemuiba hapa na kadhalika. Maandiko yanasema alipogeuka kwa nyuma, akiwa mle ndani ya kaburi, alipogeuka kwa nyuma, akamwona mtu. Yule alimwona ni mtu, sio malaika. Akasema, Bwana wewe, Bwana wangu, kama umemuiba mtu wangu, naomba unirudishie au niambie umemweka wapi ili nikamuondoe nimlete hapa. Na yeye akamuuliza swali, unalilia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomuuliza swali, unalilia nini? Baadaye akamtaja jina. Akasema Mariamu. Aliposema Mariamu, ndipo akazinduka. Bwana Yesu asifiwe. Alipotaja jina lake ndio mwanzo wa huzuni ukaishia pale pale. Alipomtaja Mariamu tu, basi macho akafunguka. Akamwona ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shida za Mariamu ziliisha alipotajwa jina lake.
Shida za Mariamu ziliisha pale pale alipotajwa jina lake. Alipotajwa tu kwamba Mariamu, na shida zikaisha pale pale. Matatizo yakaisha pale pale. Kila kitu kaisha pale pale. Huzuni ikaisha pale pale. Akapata furaha. Baada ya kutajwa jina, ndipo akazinduka na ufahamu ukaja na akamtambua Bwana. Na kuambia Bwana sipokuita jina lako huwezi ukamtambua, mpaka kuite jina lako ndipo utamtambua. Lakini wakati mwingine hata kituita hatusikii kwa sababu tumesongwa na ulimwengu wenye mambo mengi. Tunaitwa majina yetu hatusikii. Yesu akukiita jina lako shida zinaisha. Siku moja nawe kushuhudia hapo watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa watu walioitwa jina ni mimi hapa. Ndio maana mimi mtu hawezi kuniambia chochote. Inawezekana ndio imani yangu mimi simama hapo. Nikiwa kwenye shida nzito kabisa na mateso makubwa kabisa, niliitwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliitwa jina langu, niliitwa jina langu. Sio kama nililala usingizi, niliota ndoto, sikuota ndoto. Niliitwa jina langu. Tena nilikuwa peke yangu ndani ya nyumba. Usiku nikiwa niko kwenye maombi mazito kwa sababu nilikuwa na shida kubwa. Nilipoitwa jina langu kila kitu kiliisha. Mimi nilikaa kwa muda mrefu, nilikuwa naumwa sana, nilikuwa na matatizo makubwa sana ya kiafya. Nilipoitwa jina langu, siku nilipoitwa jina langu tu, nakwambia kila kitu kilibadilika. Historia yangu ilibadilika kabisa. Kila kitu kilibadilika mpaka leo mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena sikuuliza swali, sikwambia unalilia nini, mimi sikuambiwa hivyo. Mimi niliitwa jina nikaambiwa hivyo kwamba unajua ya kwamba ninakupenda. Hayo maneno yalipenya mpaka ndani, mpaka kwenye mifupa yangu yalipenya maneno. Na ya kwamba nakutakia kitu chema katika maisha yako. Niliitwa kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu yeye alikuwa na huzuni kubwa, alikuwa na masononeko, alikuwa na shida kubwa. Alisimama mbele ya kaburi. Maandiko yanasema alikuwa anasimama mbele ya kaburi, mbele ya lango la kaburi anasimama. Kusimama mbele ya kaburi, ndugu zangu, ni swala la watu kusimama na matatizo yao. Yale matatizo ni makaburi. Yale matatizo, ndugu zangu, ni makaburi. Tunayo matatizo mengi, wengine tuna vikoba tunadaiwa, yote hayo ni makaburi. Wengine tuna haya na yale, yote ni makaburi. Wengine tuna magonjwa, hayo yote ni makaburi. Sasa Mariamu alisimama hapo kwenye kaburi mpaka alipoitwa jina lake. Alipoitwa jina lake ndipo furaha ikaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anakuita jina lako leo, wewe anakuita jina lako. Anakuita kwa jina lako. Kila mtu kwa jina lako. Kila mtu kwa jina lake. Msukupigwite, mwenda kwilila. Ehe, hivi na vile. Anaita majina, kila mtu anaita jina lake. Anamuita akiwa wapi? Tunaitwa tukiwa tuko makaburini. Makaburini mahali panapotisha. Makaburini mahali pa huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui yule mama pale makaburini alikuwa anaomboleza, alikuwa anasema nini pale? Mimi nimeshuhudia watu wengi tukaenda makaburini, nimeshuhudia watu wengi sana. Sijui wenzangu. Tukifika makaburini mtu anaanza kuzikamata kaburi. Fulani hii. Fulani salimiaga na fulani jamani. Na huyu amekuja sasa mpokeeni mwenzenu. Fulani fulani, fulani fulani. Wanayataja ile makaburi, wanaongea. Akifika pale nakumbuka wote wanaomhusu ambao walifariki wote na wakumbuke makaburini pale. Makaburini mahali pa huzuni. Kila mtu akifika makaburini anafika mahali pa huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa kiroho ndugu zangu, hata maisha yetu yako makaburini. Maisha yetu yako makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Stress katika ndoa, ndoa zingine kwenye makaburi. Ndoa zingine kwenye makaburi. Ndoa zinasumbua watu, wanalia kila siku. Kwenye ndoa watu wana huzuni, kwenye ndoa zao wanalia, ni makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni makaburi, makaburi maeneo mahali pa huzuni. Kuna watu wanalia. Kuna watu wanalia kwa sababu ya madeni. Kuna watu wanalia kwa sababu wamekula hasara mitaji yao. Kuna watu wanalia kwa sababu mbalimbali. Kuna watu wanalia kwa sababu watoto wanasumbua. Watu wanalia, wanashindwa chakula, wanakosa hamu ya kula. Wanalia watu kwa sababu ya mambo mengi yanayosumbua, msongo wa mawazo unaosumbua kwenye vichwa vyao. Wanapata stress, wengine mpaka wanapata mpaka na BP kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Dunia ina mambo mengi na ina makelele na ina mambo mengi Za watu, hayo yote ni makaburi. Yesu anakuita huko uliko, mtu wa Mungu. Anakuita kwa jina lako. Anakuita kwa jina lako na anakuuliza unalilia nini? Unachanganyikiwa kwa sababu gani? Kwa nini anauliza swali kwamba mimi nilikuwa nimekufa, nimefufuka, ushindi wote ninao, funguo za matatizo yako ninazo, unalilia nini? Ndio maana anakuita kila mmoja kwa jina lako siku ya leo, kila mmoja anaitwa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuita ili utoke huko kwenye huzuni uje kwenye furaha. Anakuita utoke kwenye huzuni uje kwenye mafanikio. Yesu Kristo anakuita wewe leo. Yesu Kristo ananiita mimi leo. Tunaitwa mimi na wewe leo. Tunaitwa tutoke makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekesha makaburini, inatosha. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekesha kwa inatosha. Tumekesha kwenye huzuni, inatosha. Mwambie jirani yako inatosha. Bado hajasikia. Mwambie inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha. Kila wakati kuhuzunika tu. Wakati wa huzuni umeisha. Muda wa kuhangaika umeisha. Kwa nini? Kwa sababu tumeamua kumwamini Yesu mfufuka. Hatujamwamini Yesu aliyekufa. Sisi tunamwamini Yesu mfufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wengine wote walikufa hawajafufuka mpaka leo. Lakini Yesu peke yake alikufa na akafufuka. Tunamwamini aliye hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai. Mle kaburini Yesu Mwokozi aliumba sana Bwana wangu. Bwana amefufuka, kifo kishindwa kabisa, gizani alitoka chini, sasa atawala mbinguni. Yu hai, yu hai, Bwana Yesu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kutabiria na wewe hai kama alivyo hai yeye unayemwamini. Na kutabiria mambo yako yawe hai, yafufuke pamoja naye. Na kutabiria maisha yako yawe hai. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwamini Yesu aliye hai. Yesu aliye hai anaishi ndani mwetu. Aliye hai. Wengine wanafuata mambo yao, wanafuata si mitume wao huko, si wanafuata wanani wao, manabii wao huko, lakini sisi tunamfuata Yesu aliye hai. Yesu aliye hai anaishi leo hata milele. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Aufanye uhai wake ndani mwako. Uhai wa Yesu ufanyike ndani mwako. Uhai wa Yesu ufanyike ndani mwako. Uhai wa Yesu ufanyike katika ofisi yako. Uhai wa Yesu ufanyike kwenye ofisi yako. Kwa leo, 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 sio kesho, leo, leo, leo. Yesu afanyike hai kwenye afya yako. Yesu afanyike hai kwenye maisha yako. Yesu afanyike hai kwenye biashara yako. Yesu awe hai, uwe kichwa, usiwe mkia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu afanyike kuwa hai katika maisha yako. Jamani, nani ana mashaka jamani? Hebu tuzungumze. Ana nani ana mashaka na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo pekee ndiye alibadilisha historia ya dunia hii. Ilikuwa inaitwa nini? KK. Hata kuhesabu miaka tu. Kaanza kuitwa BK kwa Kiswahili. Anno Domini. Ilikuwa BC mpaka AD. Historia ilibadilika ulimwengu. Kuna watu wamejitahidi na wenyewe kuhesabu miaka yao. Watahesabu watachoka, ulimwengu mzima unaanza na BK. Tu kwenye baada ya Kristo, KK, kabla ya Kristo. Wanajitahidi sasa tuhesabu miaka yetu, si miaka yetu tunahesabu sasa.
Tuko miaka 1600, sio na ngapi wewe, tuko miaka 2026. Hata wasema wanaisema 2026 haifutiki kwa sababu aliyesababisha mabadiliko hayo yu hai. Wengine watu walikufa moja kwa moja, yuko hai, yuko hai. Wanajitahidi watu kubadilisha mambo, mara wanaleta mijadala, mara waseme nini na nini. Mimi sijui lolote, hata wakiniambia mimi silijui. Mimi ninachojua namwamini Yesu Kristo ambaye yeye alikufa na kufufuka, yu hai, yu hai, na dini zote zinakubali ndiye atakaye ulimwengu huu. Dini zote zinakubali. Ndio naye muamini mimi Yesu Kristo. Si muamini wa mchongo mchongo. Wengine wanaamini watu wa michongo michongo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi Yesu wetu sio mchongo. Mwambie jirani yako sio mchongo huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaamini vitu vya mchongo mchongo tu. Sisi hatuamini wa mchongo mchongo. Tunaamini tukiwa na akili timamu. Tuwe tuna elimu, hatujasoma, haijalishi. Sisi tunashika neno moja tu kwamba Yesu alikufa, alifufuka, tumempokea kwenye maisha yetu. Basi inatosha. Wala hatuhitaji kwenda chuo kikuu, hatuhitaji. Hakuna haja kwenda chuo kikuu. Tunashika moja tu, jambo moja tu. Kama yule kipofu alishika jambo moja tu. Asema habari ya kwamba yeye ni Beelzebuli, habari ya kwamba ni mkuu wa mapepo, habari ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, mimi sijui. Najua jambo moja tu. Nilikuwa kipofu sasa. Basi. Hata mtu akiniambia vyovyote je, Yesu, mimi sitaki kubishana, wakati sitaki kubishana. Kuna wengine wanaweza kubishana na watu, mimi sitaki kubishana. Mimi najua ni jambo moja tu kwamba nilikuwa naabudu mizimu, nilikuwa naabudu waliokufa ambao hawakufufuka. Sasa nimemwamini Yesu Kristo yu hai, aliyekufa na kufufuka. Nimemwamini mfufuka, basi inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakinishinda kwa hoja, hawanishindi hapo. Watanishinda kuzungumza, lakini hapo hawanishindi. Hata waje na falsafa zao, watanishinda kwa falsafa zao, lakini hapo hawawezi kunishinda kwamba mimi ninaye yeye aliyekufa na kufufuka. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ugonjwa ukikutishia wewe, uambie ugonjwa huo kwamba wewe ugonjwa, mimi ninaye aliyekufa na kufufuka, yu hai na mimi ni hai. Jitabirie mwenyewe. Kuna watu wanaweza kutetemeka tu. Tabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa nini nimekuwa nabii? Wewe ni nabii. Ukimpata Yesu ni nabii tayari. Na kazi yako wakati fulani unataka kuomba, tabiri tu. Utabiri ugonjwa wako. Mwambie ugonjwa, kwa kuwa ninaye aliye hai ndani mwangu, aliyekufa na kufufuka, alishinda kifo na mauti, na kuamuru ugonjwa toka. Na kutabiria ugonjwa. Ewe ugonjwa uliyeingia ndani mwangu, na kutabiria toka. Hatuna mambo mengi. Usiwe na mambo mengi. Mwingine anasema ngoja nikajipange kwa tunachelewa. Hamna kujipanga. Anza hapo hapo kutabiri. Wewe tabiri tu. Kutabiria kunahitaji kujipanga. Tamka neno. Kwa nini? Unaye aliyekufa na kufufuka, tunatamba naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamba naye. Yu hai, yu hai, tunatamba naye. Kama kuna mwingine amlete wa kwake, amlete wa kwake. Sisi tunatamba naye. Tangu leo mtu yote asikutaabishe tangu leo. Asikutaabishe. Maandiko yanasema asikutaabishe, si kwa maandamo ya mwezi, si kwa sikukuu, si kwa nini. Mtu yoyote tangu leo asikutaabishe. Wewe unaye Kristo aliye hai ndani mwako, tembea katika uhai wa Kristo, ishi maisha katika uhai wa Kristo, tembea na Kristo, asikubabaishe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ugonjwa usikubabaishe, hata madeni yasikubabaishe. Sasa mtu ana madeni, eti madeni tu mtu anajinyonga na kujinyonga, madeni tu. Why? Mwambie jirani yako why? Bwana Yesu asifiwe. Eti madeni yanakunyonga madeni eti. Yaani madeni tu yanakunyonga wewe. Why? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashangaa sana. Hivi una aliye hai kweli wewe? Eti madeni tu anamtetemesha madeni tu. Nani anafungwa kwa madeni? Aliyefungwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unakopa hapo wanakukopesha, una heshima wewe. Kuna watu hawakopesheki bwana. Ukiona anakukopa na unapewa, unakopa unapewa. Una heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umepata heshima kubwa, umekuamini anakupa na madeni, wanakukopa na kukopa. Alafu tena unakufa tena na heshima yako. Why?
Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini wanaye aliye hai ndani mwao? Wanyoshe mkono. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayeona kwa kweli kuna jambo limekuwa kaburi kwake linamsumbua, apite mbele hapo, tutaomba. Watu wako wanaye aliye hai, tutakwenda kutabiri. Sio kwamba tunatabiri tu. Tunatabiri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti bwana tunahitaji kuomba. Mwingine sema mimi sijui kuomba. Kama hujui kuomba wewe tabiri. Hata kutabiri utashindwa. Kwa sababu wewe ugonjwa nakutabiria tangu leo uniache. Ushindwe na hilo? Why? Yeah. Why? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ushindwe hata kutabiri? Ah, haiwezekani. Wewe kuomba. Mwingine anasema unajua mimi sijajifunza kuomba vizuri kwa mpangilio. Wewe sijasema leo tuombe kwa mpangilio, nimesema tutabiri. Tunatabiri. Hatuombi kwa mpangilio. Unaombeje kwa mpangilio? Bwana Yesu asifiwe. Kabla hawajaimba ndugu zetu, mnapoandaa mna tuni hapo, tutaimba ubeti moja tu. Ule wimbo wa mle kaburini. Turudie tena ili tusikizishe, tutabiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kutabiri? Wewe ni nabii. Jiseme mimi ni nabii.
Mimi ni nabii.
Sema mimi ni nabii.
Mimi ni nabii.
Kazi yako ni kufanya nini? Kutabiri. Unatabiri kwa umesimama na aliye hai. Kwa kuwa unaye aliye hai, unapotamka maneno yako yanazaa vilivyo hai vile vile. Una aliye hai na unatamka afu yanatoa matokeo ya vilivyo hai. Hayatoi matokeo ya vilivyokufa. Hayatoi matokeo ya vilivyo hai. Kiongozi wa uinjilisti. Tutaimba ubeti moja afu watatuunga wenzetu hawa nani? Tutaimba ubeti moja mle kaburini. Ni namba 56. Ubeti moja tu tutaimba. Mle kaburini Yesu Mwokozi alilazwa chini, Bwana wangu. Bwana amefufuka, kifo kimeshindwa kabisa. Gizani mle alitoka chini, sasa atawala huko mbinguni. Yu hai, yu hai, Bwana Yesu yu hai, yu hai, yu hai, Bwana Yesu yu hai. Tunakwenda kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutabiri maana yake kutamka. Unatamka chochote juu ya watu, na nyinyi mjitamkie. Na wewe jitamkie. Hata wewe jitamkie unachotaka. Unataka ajira, si unataka nini, wewe jitamkie tu. Wakifika watu wa rushwa wanashangaa, wanasahau, wanasahaulika watu wa rushwa, wanakumbuka wewe. Wewe jitamkie tu.
Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yote
Yanawezekana,
alipo Roho yote
yanawezekana, alipo
yote.
Jina la Yesu Kristo mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu mwema, Mungu tunahitaji nguvu zako na uweza wako Mungu, tukiendelee kuwa na wewe na kutueleza katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo tunakuhitaji Mungu ukaweze kudhihirika katika maisha yetu. Tunahitaji uweza wako Bwana, ukaendelee kututegemea Bwana, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo mtakatifu. Bwana, simamia maisha yetu Mungu wetu, tunahitaji nguvu zako na uweza wako Mungu, tukaendelea kutusikia na kutubariki katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo mtakatifu.
Pokea uzima katika jina la Yesu.
Asante Yesu Kristo Mungu wetu, tunakushukuru Mungu, tunahitaji nguvu zako na uweza wako
Asante Yesu kwa kuwa umekaa. Tunaamini kabisa kwamba wako wale mahali hapa wanasikia maombi yetu, tunaamini
kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo mtakatifu.
hakutakuwa na shida katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea huduma. Pokea akili yako. Bwana anafanya kama alivyokusudia katika jina la Yesu.
Ukaendelea kutubariki na kutubariki